Kuvuka mpaka kwenda Tanzania. Ndugu yangu, kama uko hapa, jinsi rafiki yangu alikuwa na support mambo ya kuteka watu nyara kiolela, utashikwa siku moja. Si wewe pia unauzanga dawa, watakuwekea unauza dawa ya kulevya, ndio utajua DCI na kina nani. My friend, tusitolerate nonsense ambayo tunaona kwamba inafanyika na idara ya DCI, na si wote. Hao wachache ndio wanaharibu idara ya DCI. Angalia hata jana majority leader kwa Senate Aaron Cheruiyot alikuwa analalamika baada ya ule mwanadada kuwekwa kule Pangani, hajapelekwa kwenye mahakama, hajaandikisha statement yoyote kwa sababu mambo ya walaghai ya DCI. Mimi nilishikwa na DCI mahali nafanya kazi, wakanipeleka kwenye mahakama ODPP, wakamnyima barua kwa sababu na allegation ya kumbafu mahali DCI wanafanya kazi bwana. So ukiwa hapa sometimes kuwa serious. Kama hujai shikwa na DCI, my friend, wewe nyamaza. Wengi wao wanafanya uwalaghai ya kisiasa. Yangu ilikuwa na walaghai ya kisiasa. ODPP akaangalia akasema hii ni mchezo ya DCI. Ikatupilia mbali, wakanyima wao barua kwenye charge. Kwa sababu wanakuangalia, wanakuona wewe ni pesa. Wewe ukitembea wewe ni pesa ya DCI. Pesa ya haraka haraka 10,000, 15, 20, 30. Wewe wanakuona wewe ni pesa unatembea. Then unakuja hapa una support ujinga. Wewe angalia ule mtu alishikwa leo Mlimani. Mbele ya kina Kalonzo Musyoka anakimbizwa kama mwizi na DCI, wanakamatwa, wanarushwa kwenye gari na wanajua kwamba wale ni viongozi, kama wamefanya makosa Trans Nzoia County wanafaa kumwandama na sheria. Then wewe una support ujinga. Ndio maana unapata wengine wako River Yala, wengine wako kule Kware, wengine sijui wako wapi. Kama DCI wanafanya kazi, wapelekwe kule Baringo, mahali ule padri aliuliwa, waende wafanye uchunguzi. Si wao ni wanaume? Si wanabeba pistol? Si wako na AK47, waende wafanye uchunguzi kule. Ndio kuna wanaume wako na AK47 kama wao. Waende wapambane na wao. Tusiruhusu taifa letu iongozwe na jangili. Na wewe jangili unapata mtoto wa baba yake alikuwa hapo akaleta mwanawe kwa sababu alianguka kwa mtihani, alipata D ama E. Ndio anasukumwa hapo kutuhangaisha. DCI imesoma, huwezi pata akikimbiza watu kama nini? Kama swara.
Wana akili.
My friend, tunaharibu idara ya uchunguzi ya taifa la Kenya. Ndio maana unaona kwamba tuko na ukosefu zaidi ya usalama. Ni mambo ya uchungu ukiona kiongozi ambaye ameajiriwa na county government anakimbizwa badala pewe barua ama kuwe summon ya kwamba tunakutaka. Kwa sababu katiba iko wazi ya kwamba ukitaka mjukuu, summon mjukuu, mjukuu akuje. Sasa akipotea sasa uanze kumwandama. Ukipata mahali popote ishika. So tusiruhusu mambo ya kisiasa ya kijinga iingizwe katika kwenye idara ya DCI. Na cha ajabu leo Ruto amenyamaza. Alikuwa analia wakati Uhuru Kenyatta, ati Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia kinoti. Leo hii ameleta Amin. Amin amenyamaza. Number plate ya gari KCG inawekwa inakuwa KCQ. Then tunatulia tu. Then wewe unakuja hapa unapanua mdomo ati DCI ashike waizi. Waizi gani wanashika? Wale watu ambao wameua wanawake wetu. Kwa nini hawajashikwa na DCI? Ujiulize, ule jamaa aliwekelewa ya kwamba aliua watu akapeleka Kware, akatoroka seli ya polisi. Omosa ameshikwa, Nuru ameshikwa, nimeshikwa. Huwezi toroka seli ya DC, seli ya polisi, huwezi. Huwezi hata hapa kwa chief chini huwezi, my friend. Then unakuja hapa una support ujinga bwana. Lazima tuvute aerial yetu juu kama wa Kenya, my friend. Huwezi. Ule jamaa anasemekana ametoroka, ametorokaje? Hebu jiuliza. Ametorokaje? Serikali imenyamaza, DCI amenyamaza, NIS amenyamaza. Kwa sababu ile ni kitengo walijua kitu walikuwa wanafanya. Then unakuja hapo una support. Lazima tukataa mambo ya kuteka Wakenya nyara. Hii tunaambia William Ruto, hata kama umeshikana baba yetu Raila Odinga tutakukomesha. Tunataka kila mtu akuwe na haki yake. Yoyote amefanya makosa andamwe kisheria. Mambo ya kuteka watu nyara tumekataa ndani ya taifa letu ya Kenya. Na tutaruhusu moja kuingiza siasa kwa mambo ya usalama. Ndio maana usalama itakuwa inasambaratika Kenya. My friend, lazima sisi ndio wananchi tumebaki kutetea taifa letu. Tukikataa kutetea taifa, tuegemee upande wa serikali, tuwe ni serikali. Leo akimaliza mjukuu kwa sababu anapinga, yeye ndiye anakukula wewe, mwenye support. Kwa sababu serikali zinakula wanawe. Hiyo ndio serikali. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika. Naona mtu anamwaga machozi kwa vyombo za habari. Mtu anamwaga machozi kwa vyombo za dola kwa sababu wazungu anamtumia kama puppet. Kijana mdogo Boniface Mwangi na ule mwingine ambaye ana mwanaume ule Agathe wa Uganda. My friend, Kama unataka kufirwa Boniface Mwangi, utafirwa na nchi ya Tanzania. Utafirwa vizuri. Ndugu yangu, ile hoteli Boniface Mwangi analala kule Tanzania, Dar es Salaam, wewe ama mbunge ya Kenya hawezi lala. $400 US in a day. Wewe kuna hiyo pesa? Piga hesabu yako ya haraka, ni pesa ngapi? Then wewe unakuja hapa unatuambia ati Boniface, my friend, akitaka kufirwa aende Tanzania na afirwe tena zaidi, hakufirwa. Atafirwa zuri. Hatuwezi ruhusu ujinga unakuja hapa Kenya. Kwa nini Martha Karua amemlenga? Hebu jiulize swali. Kwa nini aliyekuwa mkuu wa nini? CJ Mutunga amemlenga au amebaki wawili? Na ujiulize tena, kwa nini nje ya Amerika ndio wanazungumza hao watu wawili, Boniface Mwangi na huyu Agathe? Agathe kama anataka kupigania aende piganie nchi yao ya Uganda. Kenya sio ya mama yake. Aende Uganda kwao. Hawache kutupiganisha na watu ya nje ya Tanzania ya jirani. Tanzania mama anafanya kazi. Wao wakule pesa ya Amerika polepole. Na wakijaribu kama anataka mimba, mimi mwenyewe nitampea mimba Agathe. Ache mchezo. Hawache kutuchezea. Boniface Mwangi kama anataka kufirwa arudi Tanzania wafirwe vizuri.
Afirwe tena.
Afirwe tena kama anataka kufirwa.
Na afirwe.
My friend, huwezi haribu mambo ya uhusiano na taifa la Kenya, Mheshimiwa Spika, nikimalizia, na watu ambao wamelipwa na Amerika. Amerika ndiye anahangaisha Afrika na wanatuma watu kuhangaisha. Sasa wamekosa mtu Tanzania, wanaona huyu ambaye amechanganyikiwa tena analia kama mwanamke ambaye alikuwa virgin sasa nini? My friend, hao ni watu wa Tundu Lissu. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais Mama Suluhu, nataka Tundu Lissu afinywe vitu zake. Afinywe kabisa.
Jamani.
Nataka Tundu Lissu afinywe vilivyo. Haja ya Tundu Lissu ni kumwaga damu Tanzania. Hana haja uongozi. Tundu Lissu anafanyia watu wazungu kazi. Tundu Lissu anataka kupiganisha Kenya na Tanzania. Wakati wa John Pombe Magufuli alikuwa anaishi wapi? South Africa. Magufuli akakufa, then akarudishwa na mama. Sasa ameanza visirani kupiganisha Kenya na Tanzania. Mimi naomba Mama Suluhu, tafadhali usiruhusu. Kama kuna mtu ambao unataka kufunga, funga Tundu Lissu, then mimi nitahakikisha tulete Boniface Mwangi pia rafiki yako ambaye anapewa pesa pia finya vitu zake kabisa. Kenya ni ya Wakenya. Wakitaka kuharibu uhusiano yetu tutawabeba kama gunia turudishe Tanzania. Na nashukuru Mheshimiwa Musalia. The first time nitashukuru Musalia. Musalia aliona yeye kwa 18 ati anataka Musalia amtetee kama nani? Mtu ambaye analipwa na Tundu Lissu ndiye apiganisha Kenya. Musalia kaa mbali. Finya nyeti. Na kama anataka chuma ya dosi, ichukue chuma ya dosi isingizwe kwa sehemu ya nyeti kabisa. Najua kwamba Tanzania kuna sheria. Asante sana, Mungu awabariki.
Ona usiku anaongea.